Yes, my fans, my Senior Dave Foundation team, how are you? God is good all the time, at the time. Tunasemanga Mungu ni mwema kila wakati. Yes, my fans, bado niko kwa ile shughuli ya follow up ya huyu mtoto ambaye hawa watoto ambao tuliweza kupata pale wakiwa kwa street wakiteseka. Bado najaribu nione kama kauwezo kenye niko nako kadogo, kama wataweza kusaidika na at least waweze kujoin shule na maisha yao iendelee. Lakini guys, mimi kusema tu kweli, mbele nyuma niko tu na 10,000 kwa sababu nilikuwa na almost 15,000 nikawafanyia ka shopping jana, hiyo ndio imeisha. Nimebakisha 10,000 na hizo ndizo nataka tu nifike pale nibaie tu huyu mtoto mkubwa kwanza, nione kama naweza kumuingiza shule kwanza, nikingojea wale wengine kama Mungu atatema njia, na kama maybe kama wewe ni fan utakuwa hapo, kama utaguzwa tuweze kuwapeleka wote wakiwa shule. Lakini mimi nguvu zangu zote mbele nyuma niko tu na hiyo pesa ya kuwabaia uniform. Nataka ka uniform kakipatikana kama ka 10, kanini ka 5000 hivi, nijaribu tu nione kama naweza wapeleka na hiyo ingine 5000 shule. So guys, kama yuko hapo manzina una feel unaweza taka kuona wakismile, unaweza taka kuput their smile back, mi naweza omba tu shikana na mimi kwa hii foundation tuweze kuenda mbele pamoja. So my fans, namba ya support ni 0707 967 032. Tuko hapa pia na Irvo na tunajua guys mtaweza kusupport ndio hata hao wengine ambao wataachwa maybe wataachwa nyuma waingie pamoja shule. Today is Friday, so maybe tunaweza saidika tubuy uniform ya moja, kukuwe na mwingine ataguzwa na aweze kutushikilia tuweze kubaia hao wengine uniform waenda wote shule, si ni kweli? So guys, itabidi nimetoka hapa twende tufanye ka shopping kidogo ka vitabu ka uniform, alafu tupelekee huyo mtoto ndio Monday aweze kuingia shule, si ni kweli? So guys, tuko pamoja. God bless you as you are watching. Ervo, unasemaje?
Yes. Mimi nasema Mungu azidi kukubariki.
Nisikie hiyo.
Mungu azidi kukubariki na azidi kukubariki sana.
Yes.
Nakwambianga Mungu si adhumani.
Ni kweli. Hiyo gari iko na nini bana?
Kuna joto.
Kuna joto vibaya sana.
Lakini tumefika.
Yes. So unataka tuende, kuna duka fulani nilikuwa nimeuliza pale. Ulikuwa umeuliza huko juu?
Ilikuwa pale.
Oh, wakasema wako na uniform.
Kasema wanauza uniform na vitabu, yani wako na stationery yote, vitu zote za shule.
Aha. Okay. That's nice. Hiyo gari hatujaosha bana, iko na uchafu.
Uchafu wanasema ndio pesa.
Tumekuwa busy sana. Eh? So guys, mambo iko hivyo. Itabidi tufike pale tuone kama tutaweza kusaidika. Na ndio mambo ikuwe sawa, si ndio? Wow, I love this.
Wakati mwingine unafanya kazi ya Mungu, tunaweka sanitization kando.
Ni kweli lazima tusaidie. Nilikwambia lazima tusaidie watu wa Mungu kwa sababu hawa watu ndio watatukumbuka tu.
Yes. Ni kweli.
Yeah. Na sisi watatukumbuka wakuja kutusaidia kwa mambo yetu.
Ni kweli. Ndio unaonanga mibaraka haitawahi kuacha. Wewe na mibaraka mtakuwa mnaandamana hivyo.
Unaambiangwa panda mbegu.
Ni kweli.
Unapanda mbegu.
Ni hapa, ni hii duka.
Oh, ilikuwa hii.
Ni hapa, ni hapa.
Sawa. Eric takuwa nyuma at least hata uonyesha watu kuna bag hapa nini nini, kuna godoro and whatever. Yes, madam. How are you? You are fine. God bless you. Yes, naitwa Dave. Yeah, nimesikia nyinyi ndio mnauza vitabu za watoto wa shule.
Tunauza vitabu, tuko pia na uniform.
Aha. Oh, mko na uniform pia?
Yeah, in fact tuko na kila kitu za shule na vitu zingine pia.
Everything. Sasa kuna kaboi nataka nikuonyeshe kwa picha. At least tujaribu kukapima na macho. Sikutaka kakuje kwa sababu nataka ikuwe kama surprise kwake. Yeah, so nataka uangalie huyu mtoto. Naona huyu mkubwa. Wote wanafaa kwenda shule. Wote wanafaa kwenda shule. I think hii photo utaniitisha uiweke pale.
Sawa.
Lakini nataka kwanza tubaie huyu. Si wewe ni mtu unauzanga? Si ni kumaanisha unajua measurement na kuangalia.
Huyu unaweza jua measurement yake.
Measurement yake inaweza kuwa
Mami, nakuomba nikupee hii kitu watu wakusikie tafadhali. Acha nimpe hii boss.
Measurement yake inaweza kuwa kama ngapi hivi?
Shati yake anaweza vaa size 22 na kinyasa avae 26.
Oh, 30 22.
Ya juu 24 ni mrefu, 24 inaweza kuwa short, alafu tunatakanga tuuze kitu ita satisfy mzazi asirudi soko haraka.
Mko na uniform ya Magomano?
Magomano tuko nazo yote hadi junior.
Yeah. So I think mambo itakuwa sawa kama mambo itakuwa sawa kama. So I think hiyo shule tulikuwa tunaambiwa ilikuwa gani?
Eh?
Unajua pia Magomano primary yenye iko around hapa.
Magosama.
Magomano Primary, Naijua.
Umejua? Mko na hiyo uniform?
Hiyo uniform tuko nayo.
Oh, si unitolee nione. Basi.
Sawa. Tutaenda tu hivi.
Wacha tutolewe tuone, si ndio? Thank you. Okay.
Hii ni sekta nyingine ya uniform.
Oh. Aya, hii ni sekta ya uniform.
Ya uniform na vitu zingine pia.
Kuja kuja hapa director.
Sasa Magomano huwa tunawapea hii color.
Aha. Yes. Oh, Magomano ni hiyo.
This is dark green.
Shule ni ngapi ziko hapa? Kuna shule gani na gani?
Shule ni nyingi, shule ni nyingi sana.
Public.
Public tuko na hiyo Magomano, then tuko na Kigwe the other side ya barabara Kigwe.
Inaitwa? Kigwe.
Alafu tuko na Kalimoni iko on the way to Juja, but hiyo inakanga ni kama ni ya Church Catholic hivi.
Eh. Oh. Oh, ni expe hiyo. Okay. So hii ni ya Magomano hii.
But sasa Magomano huko ndio watoto wengi huwa wanaenda na wako wengi sana.
Aha. Oh, wa huku sasa kwenu.
Yes.
That's nice. Wow.
Sasa hii ndio size 26. Hebu nione kama this is 26 and this is 24. We have hizo, tuko na hiyo size zingine, but this is the exact yenye za mtoshea.
Director, chukua hiyo thumbnail bwana. Eh. Aha.
Because what we do, tunauzianga mzazi kitu kenye mtoto atasoma naye.
Okay.
Si ati asome one term alafu arudi.
Ni kweli.
So this 26 yeye ni anaonekana ni mrefu, itafika at least kwa magoti hapa chini.
Ni kweli. Sasa hii unauzaje?
Hii nitakuzia na 300.
300.
This one, and this one I'll do it at 350. This size 26, yes.
350. 350.
Yeah.
Okay, that's nice.
Yeah.
Aha. Wow. Na maybe mtu akihitaji kama bili.
Mbili. Okay, hizi material yao yu kwa expensive, especially sijui kuliendaje tukaongezewa.
Oh, hizi. Eh.
So inakuanga tunapewa hiyo ka price, at least tunachezea hapo.
Na hii ni how much hizi?
Hizi nitakuzia na 300.
300. Nataka shati mbili.
Shati mbili. Sawa. Nitafute ka 22 kingine.
Ama kwanza tuchukue moja, twende tuipime. Tukiona inamtoshea, tukuje na wao waongeze, si ndio? Tuchukue kwanza pia moja.
Pia moja.
Kwanza tuende tuone kama itamtoshea. Na kama haitamtoshea, si tunaweza rudisha ubadilishe.
Kama haiwezi mtoshea huwa tunarudisha pia.
Okay, that's nice.
Umetumark.
Yeah, tunajuanga customer wetu juu pia tuko na surveillance camera, so
Umetumake. Ah, that's nice. Yeah. Sweta mko nayo?
sweta ziko.
Uh-huh.
Sweta wanavaa this color.
Oh, that color.
Yes.
Okay, so itakuwa
So yeye atavaa 28 to 30.
28 to 30.
Yes, because akona mikono refu.
Okay, sawa sawa.
Yes.
That's nice. Weka hapo.
Alafu pia tuko na socks. Socks zao zinavaliwa this color.
Socks mko nazo. Aha.
Hizi tu huwa tunaiita GX. GX ni ya watoto kuanzia baby to kitu grade 4 juu au ana mguu kubwa sana.
Okay.
Juu hizo zingine ni kubwa sana. So yeye tunaweza mpea kama hizi zisimpe stress.
Oh, hizi so ni pea moja hivyo.
So one pair is 100 bob. So huwa tuna advise a parent abebe mbili.
Na kiatu sasa.
Yes, viatu ziko hiyo side.
Twende basi. Wow. Ukipata mfanyikazi kama huyu unamvuta kweli.
Sikia venye anaelezea vizuri.
Eh? Yes.
Aya, viatu viatu
Madam uko sawa. Okay, sasa unaweza weza kupima vya nini size yake na kuangalia miguu.
yes, mi especially mimi huambia mtoto atoe kiatu, atoe mguu nione. So mtoto kama yeye nitajua place anarange.
Aha. Ni kweli.
Kama kuna nambasi zenye zinaendanga 1 to 13 na kuna yenye inaenda kama 33, like this size, hii size tuseme kama yeye anaweza vaa size 13 cause Akiwa mkonda kamguu ni karefu.
Abia unikosete. 13. Okay. Mi bora tu ikienda ikose kumtoshea, bora tu nirudishe hapa na ufanye nini?
Anaweza vaa kama 13. Yes. So hii size nayo atavaa 34.
Sasa.
34 itakuwa exact size yake.
Itakuwa
Itakuwa ukiweka kidole inabaki kidogo. That one we do it for socks. So akivaa socks hiyo kiatu iko sawa.
for socks. Okay.
Hii ni leather, hebu ifanye hivi.
Yes.
Eh, hii ni leather hii. Ukiona hii haitoki hivi.
Hii ni leather. Si ndio?
Yes.
So hii ni how much?
This one we sell it at 850, 800 mwisho.
Uza poa.
Aki tunauzanga hivyo.
Hamuna kama hii.
This size 13 sina. For now hatuna 13. Unajua it was back to school. So tulikuwa this one is also the same price.
Sasa hiyo kama hiyo ni how much?
Tunauza 800 to 8, 850 to 800 mwisho. But for now hatuna size 13.
Director, hii ikoje? Iko sawa?
Eh, iko sawa, iko sawa.
Uza 700 tafadhali.
Kai yaki 7 haiwezi.
Aha.
Haiwezi kabisa.
Ami utakuwa umesaidia mahali. Unaona hiyo nini utakuwa umesaidia mahali.
Aki, I know, but sasa carrier bag we give it at a bonus.
Hata tununue carrier bag. Hata
Tunawapeanga kama bonus.
Sawa sawa, weka hapa. Bora tu imtoshee. Ikikataa kumtoshea?
Zitamtosha. Na zikikuwa na any problem kama zimtoshi unarudisha.
Aha.
Tuna exchange.
Okay.
Na kama hatuna the number, we order, alafu tunazileta, you come and pick.
Okay. Oh, nakuja na pick. Ni nini ingine tunaweza buyia huyo mtoto?
Avangi tai hiyo shule.
Kuna vitabu, hii shule hawana tai. Junior secondary ndo wana tai, lakini hawa hawana tai primary.
Vitabu tunafaa tuwabaie ama wanapewa shule?
So we have books. Hii vitabu wanabaiwa. Yes.
We.
Vitabu wananunuliwa za kuandika, alafu pia tuko na biro, pencils.
Gani hizo za kuandika?
Unajua sasa grade 3 ni place wameanza kuchora diagrams and stuff. So vitu kama pencils, rubber hizo zinahitajika.
Sawa, hebu leta hizo vitabu tuone.
Vitabu grade 3,
So guys, continue doing the same, continue supporting, continue supporting ndio tuweze kufanya marvelous job.
grade 3 tuna advice wabebe 200 pages.
Yes?
Grade 3 tunawapea wabebe 200 pages.
Aha. Hii moja ni how much?
This is a 5, yeah, 200 is 55 bob.
Kasuku. Hii ni 55 bob.
We still have the other sizes, but for the parent not to kurudirudi kwa soko, this is good for the term.
Okay, unajua ni poa kujikuna pahali penye unasikia.
Yes, kuna zingine bado.
Si tuchukue 80 pages. Si ni kweli?
No, 80 is kidogo, si mchukue 96 angalau ama 120.
Tuchukue. Ni kadogo. Mpaka Bible iko hapa. Bible ni how much?
Bible zimeandikwa prices hapa ndani. This is 1300.
1300.
Yes.
Okay. We need a studio Bible bana.
Alafu bado
Aha.
Njia.
kuna hii ya 120. At least mnaweza mbebea hii. Unajua yeye si mtoto.
Hii ni gani?
This one is 45 bob.
Tuchukue 45 ndio tuchukue mingi.
Sawa, mnataka exercise ngapi? Wanabeba vitabu
Leta 8.
no.
Subjects ngapi?
Subjects zinakuanga ngapi?
Asa wanabeba vitabu ngapi? 10, 12, 14, 15, 16. I guess wanabeba like 14 books. 2 for mathematics and 12 for hiyo subjects zingine.
So wanabeba ngapi? Nafikiria for now
Moja.
Yes.
tufanye hivi.
Hadi kuna wenye wanabeba 16 books.
To minimize the cost. Tuchukue kwanza subjects.
Tuchukue subjects.
Sasa ikienda ishe, si atapiga tu simu na atuambie.
Aya, the least mnaweza chukua ni 12 books. 8 books for writing na 2 books for mathematics.
12. Okay, no problem.
That one iko sawa. Hiyo ni 1 and 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wacha tubaie mtoto wa vitabu akasome, si ni kweli? So guys, hata hao wengine naomba kama wewe uko hapa manzi, you feel like you need to support this boy, these girls, Mungu atakubariki sana ukiungana na sisi kwa hii foundation.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Wacha watoto wakasome, si ni kweli? Na tukifanya hivyo, God will always bless us. The heart that gives, you shall receive. Ama ni aje? Ai, Biblia.
Neno la Mungu.
Ni kweli. I love it.
So I'm looking for 90 or 122 mathematics. Hizi mbili ziko sawa, so zikuwe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
Those are 10 books.
10 books.
Hizo ziko sawa, 120 pages.
At least akienda na hiyo bag na iko na hizi vitabu.
Aya, tuko na covers. Hizi vitabu zikiachwa zikiwa naked zitatokana mapema.
Covers. Au covers ni how much?
So this cover hii moja, wacha tu niwaoneshe. If the parent anaweza atamkavia, hii ina take 6 books this small one nini, na tunauza 20 bob.
Au six books.
Halafu tuko na hii ya 25 bob yenye iko already in a shape of a book. So hii ni kuweka tu kitabu na kukava.
Na kukava.
Yes. Na hii Hii unakaa ukiwa makini, unaikata vizuri, unakava hiyo, utachukua hizi.
Na hapa. Sawa, tuchukue hii, tuchukue hii. Ndio kazi kuwe rahisi pia. Ndio hata waandike kajina hapa.
Sawa. Yeah.
Tuchukue hiyo, lakini utauza 20 bob, sio?
So guy, akiwezi toka hivyo.
Acha hizo.
Haiwezi toka hivyo. Tulikuwa na zingine tulikuwa tunauza zikiwa 10 at 200 bob, but zimeisha for now.
Wewe unajua kucover? Kama unajua si tunaweza beba ama tuchukue hii.
Acha tuchukue hizi.
Tuchukue hiyo.
Sasa zitakuwa 12, eh?
Sawa.
Okay. So guys, continue doing the same and God will always bless you. Yeah. Simu yangu uko nayo?
Ni saa 9. Tuko na vitabu 10. Cha nitolee moja. 10. Siko sawa? Haya, hizo ziko set. Acha nikusaidie hizi. So nataka kuingia hapa nitolee pencil, raba na bado tuko na kapoch. Ile asikae akipoteza pencil anaweka ndani ya kapoch.
Ni kweli.
Yeah.
That's nice. Wow. Sawa sawa. Na mambo itakuwa safi sana, si ndio? Yeah.
So sijui mna prefer kumbuyia pencils ngapi? Niko na za 10 bob, niko na za 15.
Yes. Aha.
Sijui mna prefer tuchukue which one?
Kuna za 20 bob na
Za 10 bob na 15. This one are for 10 bob na ziko sawa kabisa.
14 bob. 15 bob ama
10 bob, 10 bob ziko sawa, zinaweza chora diagram vizuri.
aha.
Ziko tu poa. The difference is company.
Sawa, hizi ziko sawa.
Hizo tatu ziko sawa.
Tatu ziko sawa.
Haya, raba pia. Raba tunaweza mpea mbili, moja ya nyumbani, moja ya shule.
Two. Tena mambo itakuwa sawa.
Tuko na sharpener pia.
Katoto kakasome. Si ndio?
Sharpener pia. Hizo ni za 5 5, unaweza beba tuwili. Alafu unajua ni wa grade 3, so we consider biros.
Open.
Yes, black, blue na red.
Bora.
Hii red inakuanga ya kuandika heading, alafu ana highlight.
Okay. Sawa sawa.
Alafu sasa tuko na
Although hizi najua zinaibiangwa sana shule.
Hizi anakaa mark.
Eh, yes, alafu sasa tuko na hii kapoch ya kuweka
Aumeume hapo juu.
Kapoch.
hizo vitu.
Sasa aka nikakuweka hizo vitu. Sawa, tufanyie hesabu basi.
Haya.
Peni ni ngapi? Wacha tufanyie hesabu, tuende tupelekee watoto wafurahie, si ni kweli?
Umesema unachukua shati moja?
Yes. Cha kwanza tuchukue one uniform. Mungu akitusaidia tutakujia the other one. Si ni mingi tu, si nimeona ni mob hapo.
Nisaidie. Hizi 120 pages ni 45 bob moja, so cha tuone zitakuja ngapi.
45, there are 10 books for 50. Sijui nitaomba simu nifanye hii yangu inaruka. 10 plus. Ama utanisaidia hapo tufanye na hii inaruka ikifika mahali inaruka.
Sawa.
Ni sawa. Itanisaidia.
Tufanye tu na hii. Hiyo ni how much?
Iko sawa. Hii ni 350 plus 300 plus 700.
350 plus 300 700 ni sweta
Viatu ni 800 plus 200 socks.
800. Aha.
We have 50 bob ya pouch. 10, 40, 50, 60, 70, 80. This is 90.
90 bob.
90 bob. Halafu hizi zimekuja 450. Haya, hizi ni yes.
Oh, vitabu ni 450.
Halafu covers hizi ni 10. 10 at 25, 250.
Times 250.
Yes.
That one night. Wow, thank you. Mtoto amesoma huyo.
Ende sasa asome.
Wacha kakasome, kafurahie maisha kama wale wengine.
Asome. Mungu abariki. Sure.
Kakafurahie maisha kama wa huyu. Si hata wako wanasoma. Yeah. So, lipa na M-Pesa ni
Kuna hii namba unaweza send ama unaweza lipa na paybill, whichever unaweza ona iko easier.
Sawa. Acha nilipe na paybill. I think ndio haitakata sana. Ni 247.
Yeah, 247.
Mimi wewe ni good customer care.
So itakuwa 3190. 3190. Cheerio, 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 baby. Wow, that's nice.
Wacha niwapakie. Hope hakuna kitu tumesahau.
Ni kweli, ni kweli. Director, unajionea? Surprise bibi hapa na sufuria.
Bibi yupi?
Eh?
Bibi yupi?
Ama haunanga?
Akuja.
Aha.
Na hiyo kama hiyo.
Hizo utabaia mtoto vibaya sana.
Naomba unisaidie na message.
Message isharudi.
Hatuna simu.
Ndio hizi. Jupiter.
Yes, iko sawa.
Okay.
Asante sana.
Thank you, thank you. Sawa sawa.
Bosi, hujapatia huyu madam chance advertise kazi yake. Ametusema vizuri sana.
Oh, madam, advertise kazi. Waambie iko wapi?
Waambie uko wapi huko.
Waambie iko wapi, branch iko wapi ingine. Unajua inaweza kuwa mko na branch ingine. Eh?
Kwa sasa tuko na hii tumeishikanisha, ilikuwa two businesses. Mimi ni mfanyikazi actually.
Okay. That's nice.
Sasa hapa huwa tunauza kila kitu, households, taka electronics, babies.
Kila kitu. Everything.
Yani this is a shop iko na kila kitu, na tunaenda na kila season.
Kitaka TV iko located wapi?
Tukienda uniform, tukienda Christmas, tuko na seasons zote.
Na iko located wapi?
Iko located at Ndarasha, tuko stage, kunaitwa kwa Wajerad.
Darasa iko wapi?
Ndarasha iko Murera.
Murera. Murera iko wapi?
Yes. Murera tunasemanga iko Juja.
Murera iko Ruiru. Iko Juja.
Na unajua kuna ingine bado ya Ruiru.
Ni kweli, ni kweli.
Iko Juja. Yes, na tunapenda customers wetu, huwa tunawaserve wholeheartedly. Yes, na tunapenda wageni.
Sawa. Ukitaka kujiona utaenda pale Senior Dave Foundation.
Okay.
Ukisearch Senior Dave Foundation YouTube utajiona hapo. Sawa.
Aya, nashukuru.
Thank you.
Nenda kazi inafanyika hapo.
Habari zenu? Mko aje? That's nice.
Subscribe.
So guys, as you can see, God is good all the time, na Mungu ni mwema kwa sababu Ametuwezesha tumepata ka uniform. Sasa hao watu walikuwa wanakaa hapa juu, si ndio? So guys, itabidi tumefika hapo. We just do something. Tupatie mtoto hii kwanza, alafu Monday nikuje nimpeleke shule. Ama ni aje?
Kweli.
Monday lazima kaende shule kakasome. That is God, man.
Ni Mungu.
Mungu huleta njia hivyo.
Na Mungu azidi kuitwa Mungu.
Eh. Umenipia maiki yako bana. Mungu aendelee kuitwa Mungu.
Mungu azidi kuitwa Mungu. Sababu anafaa kuitwa Mungu.
Yes. Tunampeleka shule na tumlipie fees. Mtoto asome.
May it be so.
Na itagwa kupanda mbegu.
Unaweza kuwa unasomesha minister. Minister wa maji.
Usikie amekuja kutubaia nini? Bye guys. Let's go, man. Nilikuwa nimewafanyia ka shopping. Kuna haja kweli? Ama tuwabaie tu soda tu tukienda?
Unajua na expect anko akikuja kuja na kitu ingine tamu.
Soda na mkate, si ndio?
Kasoda na mkate wafurahie.
Aha. This wafurahie. Lakini kitu moja inaniuma ni watoto watatu, man. Na wote wamefikisha miaka ya kwenda shule. Lakini hawajaingia shule. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya pesa. So ndio naomba mafans wangu wale wataona hii video, please just support, waingie wote shule.
Kwa kweli Mungu ameanza kutenda njia.
Na Mungu ataleta njia.
Si moja huyo ndo moja naenda.
Mmoja kwanza aende asome, au wengine tuwatafutie namna, si ni kweli?
Unajua sasa wengine wakianza kuona ndugu yao anaenda, wataanza pia wao kutaka kwenda shule.
Ni kweli.
Sema fulani anaenda shule, mimi siendi.
Hata watu watasupport, wote wanaweza taka kwenda shule lakini hai, lakini sasa hakuna namna ya kwenda, unaona?
Yes.
But najua
Kuna msemo ya kwetu inasemanga kindu kiega gutie kindu kiega kiumaga hega. Unaona hivyo venye wanang'ang'ana?
Hebu ona hivyo.
Hiyo kuna siku atafurahia.
Kuna siku watafurahia.
Hata gold lazima ipitishwe kwa moto.
People, gold upitishwe kwa moto. Siku yao itafika tu na Mungu ataleta njia na watafurahia, wataenjoy maisha. So my fans, I think nani? Edvo, utaingia hapa na kutumia kama 500 tu wabaie soda na mikate, kwa sababu kaunga nilikuwa nimewapelekea jana, si ni kweli?
Yes. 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 Yes.
Yeah, at least wakuwe sawa. Hiyo super ilikuwa wapi, director? Tulikuwa na Collins.
Iko mbele kidogo.
Aha.
After tumepita posta. Posta siko pale mbele. So iko hapo mbele yake.
Okay.
Yeah.
Na kila kitu itakuwa sawa. Everything will be good.
In Jesus name.
Jesus wetu, Yesu ni mwega, nĩatwendete ithuothe. Si ndio?
Hii ni 2025.
Huu ni mwaka wa kuchange lives.
Foundation ikifika end tunaomba ikue hata na watu wengi hata kuliko hii account ingine.
Hand of Sympathy.
Hand of Sympathy.
Si ni kweli?
Hapa tulisema
Sasa naona imefika 3K. Najua itafika hata 10K within no time.
itasonga. Tulisema hapa mwenye na subscribe hapa ukue wa moyo safi.
Si ndio hii
Hapa
Hapa tutataki watu wenye hawana roho.
ni hapa penye tulinunua supermarket.
So, nani?
Yes.
I think tutashinda tukitoka sisi wote. Let me do something, eh.
Haya, utaniwekea, acha mimi niende nibaingi. Collins, shika hii tafadhali.
Yes sir.
Buy soda, mikate kama mbili. I think nikikuwekea dhao itakuwa sawa, si ni kweli?
Haya.
So guys, may God akuguze mikono na ukubali tuweze ku change the lives of these people. I think this is the second foundation yenye nafanya kwa familia, na mostly hii ndio imeniguza sana kwa sababu hii ndio inahitaji sana usaidizi wako, kwa sababu kuna watoto na mnajua mtoto hawezi enda akajitafutia, Na hatutaki hawa watoto wa give up, tuwapate kwa street tena tusemange hawa watoto walipotoka maybe hawakusikia wazazi wao, kwa sababu watu wengi sana husema hawa watoto sijui nini walikataa kusoma. Si kukataa, ni pesa inakosekananga. So lazima tujaribu kuzuilia hawa wasifike hapo, waanze kukua ni kama wanakuja kuloiter huku kwa town, kutumika vibaya. Nasikia mtoto anatumika vibaya kwa sababu hawana uwezo. So guys, najua mi tukilight the candle ya hawa watoto itaishi kuwaka milele, na this is what is called long term investment, yenye una invest kwa mtoto kwa sababu atakuja maybe kusaidia mtoto wako. Najua wewe ni mzazi unaniwatch hapo, najua maybe uko na uwezo wa hata unaweza sema utasupport huyu mtoto mpaka afike hiyo kiwango. I know you can because God has blessed you. Hata wewe kama ni mzazi maybe uko na hiyo miaka ya 50 to 70, 50 to 80, 30 to 70, 20 to 70, 10 to yani hao wazazi wakubwa mnaelewa kenye namaanisha, ya kwamba kuna hii time inafikanga unapata ya kwamba hata wewe kuna ka history unaweza tuambia, kuna siku kwenda shule ilikuanga shida na si kupenda kwako, lakini maybe kuna Mungu alipitia, akapitia through another person, maybe hata hayuko kwa hii dunia, maybe alienda, you never know, na ukasoma, na ndio maana umefika wapi? Umefika hapo, si ni kweli? So ni kumaanisha aje? For now guys, let's support these children. Mimi nawaomba tu manze, msiniachilie, kwa sababu hii safari ambayo nilianza ya supporting the needy, hii ni safari ambayo nikiwa peke yangu itanikalia na nitashindwa kuiendelesha, lakini the moment tunaifanya sisi wote, I know we are going to go somewhere, si ni kweli?
Yes. Na Mungu awazidishie na awabariki sana.
So guys, najua kila kitu itakuwa sawa na Mungu atatuwezesha na God will always bless us. Kila kitu itakuwa sawa. So guys, I think nikiangalia hapo pia, kila kitu itakuwa sawa. Cha tunangoja Elvo akam ndio tuweze kupeleka hizo vitu. So guys, stay tuned. We love you. We salute you. Tutawaonyesha tukifika pale na kila kitu itakuwa sawa. Bye bye. Remember to support this channel, guys. I love you. Na pia nawapenda sana. God bless you.